Subscribe.
Mtazamaji, hii ni Gospel Time yaliyojiri leo. Tumekusogezea mtumishi wa Mungu Bahati Bukuku, mchungaji huyu, baada ya kuhudhuria kwenye uzinduzi wa albamu ya mtumishi wa Mungu Veronica Kimondo inayoitwa Imetosha. Mtumishi wa Mungu ameweza kuzungumza mambo baadhi kuhusiana na uzinduzi huu. Sikiliza yaliyojiri. Hii ni Gospel Time.
Mtazamaji wa K.S.T TV, tuko na mtumishi wa Mungu hapa, ni mchungaji Bahati Bukuku, alikuwa katika uzinduzi huu wa albamu ya Veronica Kimondo. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Unajisikiaje sasa uzinduzi umeenda vizuri tangia umefika hapa na sasa ni hitimisho?
Namshukuru Mungu.
Ndio.
Uzinduzi ulikuwa mzuri, umefanyika vizuri na Mungu ameonekana.
Ndio. Ndio. Tumeona watu wamekupokea vizuri, hawakutegemea kama ungefika siku ya leo. Ni surprise na una majukumu mengi. Nini ambacho unaambia mtazamaji sasa? Hitimisho ya uzinduzi umekuwa mzuri sana, tungependa kumwambia.
Nadhani ni upendo tu ambao huyu Veronica yuko nao umekusanya watu kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo watu tumefurahi, tumeona tufurahi pamoja. Kwa hiyo ni nzuri.
Wewe na Veronica Kimondo mmefahamiana lini na mna muda gani kwenye urafiki?
Tangia ametoka Kigoma.
Wow. Wewe ni mchungaji sasa hivi na umekuwa mwimbaji kwa muda mrefu sana. Ulikuwa na hii ndoto tangia umeanza kuimba ya kuja kuwa mchungaji mpaka imetimia?
Hapana, sikuwa na hiyo ndoto.
Imekuwaje ukaja kuwa mchungaji sasa hivi na watu wengi sasa wanafahamu kama mchungaji Bahati Bukuku?
Mungu akitaka anafanya vile anataka.
Unamshauri nini mwimbaji ambaye sasa hivi anakuangalia na ni mwimbaji chipukizi, anaimba, anapenda kufika mahali fulani? Nini ambacho anatakiwa akizingatie sana anakusikiliza sasa?
Ukitunza wokovu, wokovu utakutunza.
Ndio.
Ndio kanuni.
Ndio kanuni moja tu.
Ukitunza wokovu, wokovu utakutunza.
Okay, TV yetu ina base na injilisti, kuhubiri injili. Hebu tumia dakika moja tu mwambie mtazamaji kuhusiana kuja kwa Yesu kuokoka kama hajaokoka. Mhubirie sasa, mwambie kitu.
Amen. Kipindi tulicho nacho ni wakati wa kumtafuta Mungu. Muda sio rafiki sana. Ni muda wa kumtafuta Mungu. Kwa hiyo nadhani ni muda ambao mtu anatakiwa kujihoji mwenyewe. Uko mahali sahihi au unafanya nini? Hilo.
Amen. Kwenye nyimbo zako tumalizie sasa. Nyimbo zako mpya ambazo zinakuja sasa. Umesema ni ipi na ipi ili mtazamaji asubirie vizuri?
Nina nyimbo inaitwa Mwalimu wa Ndoa, lakini hizo zingine siwezi kuziongelea.
Mungu akubariki sana. Mwambie mtazamaji asubscribe TV.
Asante sana
Mtazamaji wa K.S.T TV.
K.S.T TV, jamani. Asante sana mtazamaji wa K.S.T TV. Na Yesu yake.
Tafadhali. Tafadhali subscribe. Tafadhali.